Mpenzi mtazamaji wa OTUMAI TV, siku ingine njema, karibu ndani ya OTUMAI TV, kipindi kiwa Mambo Hubadilika. Kwa hivyo leo nimekuandalia kuhusu usikubali mabadiliko kukudhuru. Kwa mfano, katika maisha yetu kila wakati na kila siku unasikia kuna habari ambazo unaweza ukasikia ile ambayo inafanya mabadiliko katika maisha yako ama katika maisha tunayoishi. Kwa mfano, unaweza kaa hivi unasikia ripoti ya kwamba mtu wako anayekupenda ama unayempenda ameondoka duniani, ama kazi, ripoti ya kazi inakuja kwamba kazi umefutwa kazi, ama mahali unafanya kazi, mahali unafanya biashara yako unapata ya kwamba imeathirika, saa zingine kwa moto ama saa zingine ya ajali, na hiyo ni mabadiliko inaweza fanyika. Kwa hivyo leo nimekuandalia kipindi maalum ya kwamba usikubali mabadiliko yoyote yale mabaya yakadhuru maono yako, yakadhuru mafanikio yako, yakadhuru katika afya yako, kwa sababu kuna watu wengi anasema tangia wazazi wake walipopotea ama walipoaga dunia, maisha yao yamebadilika na maisha yao imekuwa mabaya na wamekata tamaa katika kuishi duniani hii, na hiyo ni kwamba imewadhuru. Mwingine alipata ajali ama mwingine alishikwa na ugonjwa fulani na akaruhusu ikamdhuru. Kwa hivyo wewe ambao unanifuatilia, huenda kuna mambo ambayo yamekufanya ama yamekudhuru, leo utapata kupona utakapokuwa unafuatilia kipindi hiki. Na iwapo tena bado hujakabiliana nayo, siku ingine itakapokuja hautakubali ikudhuru, kwa sababu mabadiliko hayo ni ya hasara na usiongeze hasara kwa ingine. Kwa hivyo andamana nami, nimekuandalia mambo matano kuhusu yale utafanya. Mambo matano ambayo utafanya ili mabadiliko hayo yote yasikudhuru wewe. Jambo la kwanza, habari isikushtue. Yaani unapokaa hivi unasikia habari ama simu zinakuja ya kwamba jambo fulani limetendeka. Siku moja nilikuwa na rafiki yangu, alikuwa ni tajiri, na alipopigiwa simu ya kwamba wamebomoa ploti yake ama wamebomoa mahali anafanyia kazi, aliweza kushtuka na alianguka chini na ilimdhuru, na hata bahati mbaya alipoteza maisha yake. Kwa hivyo wewe ambao unanitazama, ya kwamba jambo la kufanya ni kwamba unaposikia habari yoyote, mtu yako amekufa, ripoti ya kazi imefika ya kwamba umefutwa kazi, ama kuna mabadiliko, ama mpenzi wako unampenda sana amekuacha na kutumia ujumbe anakuambia nimeona tuachane, ama hata ameondoka duniani, jambo la kwanza usishtuke. Usishutuke mpenzi mtazamaji, wewe ambao unafuatilia kipindi hiki, na hiyo itakuwa njia moja ya kuiassume hiyo habari, alafu utapata nguvu ya kudili na hiyo hali na haitakushtua, sababu ikikushtua tu hivi basi umeathiri akili zako, umeathiri afya yako, na hata utacreate magonjwa ambayo utaanza kutibu tena, na maono yako na mafanikio yako yatasimama. Na hivyo ndivyo shetani hufanya, ili anakushtua na jambo. Kwa mfano kibibilia kwamba Ayubu alipopata, alikuwa tajiri sana, lakini mabadiliko yalifika ya kwamba watoto wake wamekufa, mali yake yameisha, na Ayubu hakushtuka. Aliweza kudina hiyo hali, na kisha baadaye hali ilirudi mzuri na hakukatisha tamaa. Kwa hivyo jambo la kwanza la kufanya ndani ya mambo hubadilika, usikushtue, habari hizo isikushtue. Asante. Jambo la pili, kubali imetokea. Yaani umelisikia alafu sasa likubali. Release. Yaani wachilia roho ya kwamba imeshatokea, imeshatokea. Sasa nikubali. Kama ripoti ya daktari imekuja kwamba ugonjwa wako ni ugonjwa hatari na tunahitaji kuiangalia kwa makini, kubali wewe ni mgonjwa. Alafu hiyo mabadiliko haitakudhuru. Umepata ajali, umepoteza kiungo chako kimoja, kubali. Kubali ya kwamba mimi sasa sina mguu ama sina mkono ama sina macho. Ukikubali hivyo, kuna mtu anasema mimi sijai amini mtu yangu aliniacha, sijai amini ndugu yangu alikufa. Yaani hakukubali. Kila wakati anapotazama lile kaburi, machozi inamtoka, na hakuna jambo lolote anafanya kwa sababu ya manufaa yake. Hakuna shughuli yote anashughulika kwa sababu hajai kubali. Yeye ako tu, tangu ndugu yangu akufe, tangu baba akufe, tangu mama aniwache, sijawahi kubali. Lakini wewe ambao unatufuatilia katika kipindi hiki na kusini nikisema usikubali mabadiliko ya kudhuru. Na jambo la pili ni kwamba kubali limetokea. Kubali. Ukishakubali utaanza Utaanza kudili na hiyo hali na itakuwa mzuri. Jambo la tatu, tafuta njia ya kupitia, yaani tafuta suluhisho. Kaa kwanza umetulia, halafu sasa tafuta suluhisho, nitafanyaje ili jambo nikaweze kudili nalo. Kwa mfano kama wewe ni kijana ama mtoto wa kiume, unahitaji kukubali sasa imetokea, nifanye namna gani? Unatafuta njia ya kupitia. Ni kama maji. Maji inapoelekea upande hii, hata uzuilia itatulia tu kidogo, lakini itatafuta njia ya kupitia. Na hata maisha yetu mafanikio yanatokea tu wakati tutakubali, alafu unatafuta njia ya kupitia. Asante. Jambo la nne, usikate tamaa. Yaani ulikuwa unafanya biashara na ilikuwa imeshika sana hiyo area ambayo unafanyia, ripoti ikakuja kwamba hiyo nyumba inabomolewa ama barabara hapo inapita ama hiyo biashara wanakuja wanaiba, mwizi anakuja anaiba. Usikate tamaa ya kuendelea na kazi yako. Wewe sema nitaendelea. Wewe endelea kutafuta, umetafuta njia, alafu sasa unaendelea. Yaani usikubali mabadiliko hayo yote, ripoti yoyote ikukatisha tamaa. Wewe ambao unanitazama, wewe ni kijana, ulikuwa unachumbia msichana, unampenda sana, nikafika mahali fulani akakuacha, akaenda kuoleka kwa mwingine. Usikate tamaa ya kuoa tena. Usikate tamaa ya kutafuta mchumba tena. Jua kwamba huyo hakuwa wako, lakini bado utakuja kuoa, bado utakuwa na watoto. Kuna mtu mwingi, kuna rafiki yangu mmoja aliniambia mambo ya wasichana ama mambo ya kuoa nimekataa, kwa sababu alioa na huyo mke akamfanyia vituko na akakata tamaa katika masuala ya ndoa. So alikubali hilo jambo limdhuru. Lakini wewe ambaye unanifuatilia usikubali hilo jambo likudhuru, yani usikate tamaa. Jua kwamba hiyo iko yangu, nitapata ingine. Kazi imeisha na umepewa ripoti ya kwamba kazi imeisha, usikate tamaa ya kutafuta kazi ingine. Usikate tamaa ya kuona kana kwamba maisha imefika mwisho. Usikate tamaa ya kuona kana kwamba mimi sifai hapa duniani. Yaani usikubali mabadiliko ya kudhuru. Hapa tu ndani ya OTUMAI TV na kipindi ikiwa ni Mambo Badilika. Jambo lingine ambalo au unatakana kufanya, tazama mbele. Maono yako ilikuwa ni gani? Mipango yako ilikuwa ni gani? Sasa unahitaji tu kutazama hilo hilo tu. Nilikuwa nataka nikuwe mfanyabiashara mkubwa, lakini waizi wamekuja wamevamia duka langu. Oh, kuna matokeo imetokea ama kuna mabadiliko imefanyika katika serikali, katika mahali popote ulipo, wewe tazamia mbele. Lolote unalolifanya katika maisha yako, wewe tazamia mbele. Na hivyo utakuwa umeshinda na utakuwa haujakubali hilo jambo likudhuru. Watu wengi mabadiliko ilipokuja katika maisha yao waliwaachilia tu na wakakufa moyo na wakakaa tu katika mambo mengi. Unajua mabadiliko yako katika sehemu mbalimbali, yako katika mahusiano, yako katika kijamii, yako katika kikazi, hata kiafya. Unaweza fika hivi leo uko na pesa, lakini inafika wakati hauna pesa. Saa zingine zimepotea, saa zingine ulifanya makosa ya kutumia pesa holela holela. Lakini unahitaji tu kutazama mbele. Mbele ni kuzuri. Kwa hivyo ndani ya OTUMAI TV tunasema usikubali. Narudia, na katika ushauri wangu, mabadiliko yoyote, mabadiliko yapo kila usiku. Kama yajai kuja, yako njiani yatakuja. Leo uko na wazazi, kesho hautakuwa na wazazi. Huyo ndugu yako unayempenda, unayemjali, siku moja hata kuwepo. Yule rafiki yako siku moja atakutenga, siku moja atakusaliti. Ule mpenzi siku moja atakusaliti. Siku moja mambo, kuna wakati umefurahia, kuna wakati utahuzunika, lakini katika hali hiyo yote songa mbele mpaka utimilize kila ambacho Mungu alikuumbia hapa duniani. Kwa hivyo kwa muktasari tu nimezungumzia mambo matano ya kwamba habari isikushtue. Kubali imetokea, tafuta njia ya kupitia, tazama mbele na usikate tamaa. Hapa hapa tu ndani ya OTUMAI TV, na tutakuelimisha zaidi na zaidi, na kuna wengi ambao watapitia hapa kwa kukuletea mafundisho. Lakini kumbuka tu elimu yetu ni kwamba mabadiliko yapo, ukubali kuna mabadiliko, na sasa hizi ni njia tu za kudili na mabadiliko. Ni mimi tu wako ambaye nimekuletea kipindi hiki, Bwana Vincent Maizi, nikisema endelea kutufuatilia Naendelee kuwa mtazamaji mzuri na kuelimika, nikaweze kukujenga, nikakuwa ya faida kwako, sababu kuna mabadiliko, na usipokubali kubadilika, mabadiliko yatakubadilisha na haitakuwa vizuri. Kwa hivyo tufuatilie tu, kama bado huja subscribe, make sure umesubscribe, alafu kuwe mwanajamii wa OTUMAI TV, na kuna mambo mengi tu tumekuandalia kuhusu kipindi Ikiwa Mambo Hubadilika.